Hey, habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, natoka katika kampuni ya Ufugaji Bora TV. Tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa keji. Hapa tuko kwenye maandalizi ya kutengeneza keji ya kuku 1500. Tupo kwa mteja maeneo ya Ifakara. Tupo na wewe pamoja mpaka keji yetu itakapokamilika. Tazama, tumeshaisimamisha keji yetu, ipo kwenye banda zuri, na hili banda sisi ndo tuliomshauri mteja ajenge likiwa wazi namna hii. Tulimwambia ajenge kozi chache pembeni alafu apaue. Akimaliza kupaua pembeni apige fencing wire ili kusudi wadudu wasije wakaingia, lakini banda lipo katika kiwango kizuri. Hapa pia tuko kwa mteja na tunaendelea na masuala ya keji. Tumeshatengeneza keji yetu. Sasa tunapulizia red oxide ili kusudi keji hii isije ikapata kutu, halafu hatimaye ikalika na kuisha mapema. Kwa maana tukitengeneza keji tunamaanisha kwamba tumetengeneza mradi ambao unaweza kutusaidia katika ishu ya ufugaji kwa muda mrefu sana. Na kitu kingine ambacho tunapata faida katika keji hizi, tunaweza kutengenezea kwamba tunaweza kufugia kuku wengi katika eneo dogo. Keji kama unavyoiona iko steel, inatumia vyuma tupu. Kama hivyo unavyoona ina vimilango vyake. Hizo unavyoziona ni wire mesh na square pipe zimechomwa kwa pamoja. Baada ya hapo tutakuja tutatandika keji wire, ile full plastic wire ambayo umeiona ni ya kijani, tutaionyesha hapo baadaye kuku akiwa ameshaingia. Lakini hii keji tunaipulizia red oxide si kwa ajili ya kupendeza tu, ila tunaiwekea dawa ili isiweze kuisha mapema. Keji zetu unaweza ukashangaa mbona tunatengenezea nje kwa hapa? Keji zetu ziko movable. Hii keji inasogea, hii keji inabebeka. Kwa hiyo tunatengeneza hapa kwa sababu changamoto tuliyokutana nayo kwa mteja, tulienda kwa mteja tukakuta banda halijakidhi vigezo, yani banda halikuwa katika standard nzuri, banda lilikuwa fupi kama mnavyoliona lile pale. Tukawa tumemwambia mteja wetu aweze kujenga banda jingine zuri kama anajiweza, na yeye akasema kama tunaweza kumsubiri aendelee na ujenzi basi tuweze kumsubiri. Na sisi bila shaka, kwa sababu tunapenda mtu aweze kufuga kwa amani, afuge kwa kurelax, tukasema hamna shida, mteja wetu tutakusubiri mpaka utakapokuwa umemaliza kujenga banda ili tuweze kuingiza keji sote kwa pamoja. Sababu kubwa ni ipi? Kwamba hizi keji ndani si kwamba zisingeweza kukaa, zilikuwa zinakaa, lakini tulichokuwa tunataka tupate ufanisi mzuri. Namna hii keji zetu ndivyo zitakavyokuwa baada ya kwamba zimeshamalizika. Hizi keji ni keji za kuku 1000, lakini tumezifanya katika mfumo wa kuku 250 250. Lengo ni lipi? Kwamba kwa nini tumetengeneza keji za kuku 250 250? Issue ni kwamba tutakapoamua kuhama tunahama nazo, hatuachi kitu hapa. Lazima tuondoke na keji zetu tukaendelee na ishu ya ufugaji moja kwa moja, kwa sababu keji hii utakapoitengeneza inakuwa iko na maisha marefu sana, yani inaishi kwa muda mrefu sana ukilinganisha na keji zingine kama za mbao au keji za mchina ambazo zinafungwa. Sisi tunachoma. Hii kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni mtumba, ni kizimba ambacho kimekamilika, kinajitosheleza, hata ukaweka kuku wa aina gani hapa lazima watakaa kwa amani tu. Hapo tayari mteja wetu baada ya kumtengenezea keji akasema msiondoke mpaka tuweke kuku humu ndani tuweze kujua kama kweli hizi keji zinafanya vizuri. Uweze amini ndugu mtazamaji, tuliweka kuku kwa pamoja keji zetu baada ya kukamilika, na hizo unazoziona ni nipo za maji ambazo zinaning'inia. Tenki ni ile kule ambayo tunaitumia ni jaba moja ambayo ina supply maji katika hizi keji ndogo ndogo zote, na keji mbili tayari tumeshaweka kuku, na kuku tulipowaweka tu, maana walikuwa wanataga afu wanatagia chini. Sasa tulipowaweka tu waliendelea na issue yao ya utagaji, wala hawakuwa na shida yoyote, japo ukimweka kuku humu ndani anapata stress kwa muda mfupi, lakini kama alikuwa hajazoea, baada ya muda kidogo atazoea na atakaa vizuri. Karibu sana katika Ufugaji Bora.